Wa kuuliza swali, na kuuliza swali itakuwa dakika 3, kujibiwa dakika 5. Na kwa sababu Wakristo ndio tulianza, Waislamu ndio watauliza swali kwanza, kisha Mkristo ajibu. Na mada Yesu na Muhammad, nani wa kufuatwa ama nani wa kutegemewa? Hiyo ndio mada. Ni vizuri kuelewa. Tuende katika mada, na muomba mwalimu na ambaye anakuja kuuliza swali atumie dakika zake vizuri, dakika 3 aweze kuuliza swali, kujibiwa dakika 5.
Naam, shukran. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mada hapa rafiki yangu mchungaji ni Yesu na Muhammad, nani mtume wa ulimwengu mzima? Wewe jana ulisema Yesu ni Mungu, kwanza wewe ni muongo. Wewe ni mnafiki. Kumbe leo Yesu ni mtume, jana alikuwa Mungu. Sasa sikiliza swali yangu 2:6 Mathayo.
Aya 2:6 Mathayo Mtakatifu.
Mathayo. Naam.
Aya 2:6.
Na Wakristo msikilize swali na majibu itakayotolewa hapa. Safiri.
Anaye Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kama katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli.
Safi. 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 Mungu anasema Yesu ni kwa Israeli. Mungu ndiye anasema Yesu ni kwa Israeli. Ezekieli 3:4. Sikiliza nyingine.
Ezekieli 3:4 inasema hivi, Ezekieli 3:4, akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli,
3:4. Naam. Aha. Naam. Safi. Maliza. Haya. Mungu ndiye anatuma Yesu kwa Israeli. Maliza.
ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu maneno mengi mageni.
Nini? Safi. Hukutumwa wa Unaona Yesu hajui Kikuyu wala Kikamba wala Kijaluo. Mungu anasema hajamtuma kwa watu. Maliza.
Inazidi kusema maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama wa lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli.
Safi. Maana safi. Safi. Yesu akikuja hapa tukiongea Kiswahili hajui. Kwa hivyo Yesu anajua tu Aramaic language. Maliza.
Inazidi kusema si kwa watu wa kabila nyingi
Safi. Si kwa Wakikuyu, Waluhya, Wajaluo, Wakamba, hakuna. Yesu hajui hiyo. Maliza.
wenye maneno mageni na lugha ngumu ambayo huwezi kufahamu maneno yao.
Safi. Safi. Yesu hajui Kikuyu, hajui Kiluhya, hajui Kiswahili. Maliza.
Bila shaka kama ningekutuma
Safi. Kama Mungu angetuma Yesu
kwa watu wa hawa wangelikusikiliza, bali nyumba ya Israeli hawa hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi.
kwa watu hawa wangekusikiliza, lakini bali nyumba ya Israeli hawa. Maliza. Maliza. Safi.
Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi.
Safi. Safi. Tulia sasa. Wachungaji hapo nataka msikilize swali. Mathayo 2:6. Aya hii Mungu anasema ametuma Yesu kwa Waisraeli. Ni ya kweli, ni ya uongo? Sijui kama mnasikiliza nyinyi. Rudia Mathayo 2:6. Aya hiyo ni ya kweli au ni ya uongo?
Mathayo 2:6.
Naam.
Nayo Bethlehem katika nchi ya Yuda, kama katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Safi. Umdogo. Maliza. Safi. 5:31 Matendo. Hakuna kupenya.
5:31 Matendo ni ya Mitume 31.
Matendo. Naam. Aha.
Inasema hivi 5:31, mtu huyo Mungu amemtuma, anamtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli na msamaha wa dhambi.
Mtu huyo. Safi. Amemtukuza. Safi. Kuume. Maliza. Awe mkuu. Awape toba. Nauliza swali, Matendo 5:31. Yesu anawapea Waisraeli dhambi. Aya hiyo ni ya kweli. Na Mathayo 2:6. Mungu anasema Yesu kwa Israeli. Aya hiyo ni ya kweli au ni ya uongo?
Haya, shukrani sana Ali kwa swali, maana hiyo kitabu cha Matendo 5:31 anauliza kama ni ya kweli. Je, Yesu atawasamehe wana wa Israeli? Hiyo ndio swali kauliza. Namuomba na Mathayo 2:6.
Mungu anasema Yesu kwa Israeli ni ya kweli, ni ya uongo?
Haya, Mathayo 2:6 ni ya kweli, ni ya uongo? Ama 5:31 Matendo. Mwalimu, nakuomba ukuje kwa dakika zako 5 ili hali uweze kubainisha haki na haki ibaki kuwa haki na itakuwa vizuri. Karibu sana.
Haya, asante kwa kipaza sauti.
Tunashukuru vile tunaendelea. Naamini ya kwamba tunaendelea poa. Kwa hivyo kama uko na masikio, naamini kuna kitu unajifundisha hapa. Swali imeulizwa na Waislamu. Je, Yesu ametuma kwa Waisraeli? Andiko hilo ni kweli ama ni uongo? Hata hilo ni swali ndogo sana. Alihitaji hata kusoma aya nyingine, kwani si Biblia imesema ametuma kwa Waisraeli? Kwa hivyo ni kweli, ni kweli. Lakini ndio tunajua akili yako inaposema kwa Waisraeli, wewe unafikiria labda ni nchi ya Israeli peke yake. Lakini nataka niulize Qur'an, nikupe elimu ya bure, nikuongezee kwa ile andiko 16 Qur'an, maelezo yake.
Hii Qurani 16 inasema
Tujue Israeli ni nani?
Israeli ni nani, sivyo? Mtu
Ati nani? Ati nani?
au watu
Kwa hivyo mtu ama watu, kumbe watu wowo
wowote wowote
ni nani?
wacha Mungu
Kumbe watu wowote ama mtu yoyote mcha Mungu ni nani?
anaitwa Israeli.
Anaitwa nini? Ati anaitwa na Yesu ametumwa
Israeli kwa Waisraeli wacha Mungu.
na Waisraeli ni watu wanaomcha na kash
Yaani hata tumemaliza, hakuna kitu hapo mwalimu.
hapo hakuna swali, hiyo imeisha hivyo. Nikuja kwa huyu mwalimu Salim Ngugi, amekuja akatumia pasta mkorofi.
Aha.
Sasa kama uko na hiyo kitabu
Nishafungua.
soma hiyo ukurasa wa kwanza.
Inaitwa, yaani kitu ya kwanza, hii kitabu imeandikwa na pasta mwenyewe ni mkorofi,
Mwenyewe ni mkorofi, alafu wewe Muislamu unatumia.
na nimeletea hapa hivi. Sikia wewe inasema utangulizi.
Sasa unaleta mkorofi hapa, atasawazisha mambo kweli?
Sikiza venye anasema huyu pasta mkorofi.
Sisi hatuamini hiyo kitabu.
Sikiza venye anasema utangulizi.
Sisi tunaamini Biblia.
Hii kitabu hiki ni majibu kwa pasta aliye mkorofi kutukana dini yetu.
Kwa hivyo inatukana nini?
Kitabu inatukana dini yetu.
Ndio naona inatukana mpaka inasema Yesu alikuwa
Alikuwa mrogi, alikuwa sijui nini. Ai, jamani, hii tumeikataa.
hiyo sio kitabu yetu. Rudishia
Tumesha hata nimewapa hiyo.
kwa mkorofi.
Ati Yesu aliwaua, ati
Kitabu Yesu hawezi akarogwa. Kwa nini? Kitabu cha Yakobo ni Yakobo ama kitabu gani?
Yakobo inasemaje?
Hapana uchawi juu ya Israeli.
Inasema ni kitabu ni Walawi 20 na ngapi?
Walawi ngapi?
23, 23.
Hata wachana na hiyo.
Safi.
Biblia inasema hapana uchawi juu ya Yakobo ama juu ya Israeli.
Hapana uchawi, hakuna uchawi.
Sasa Yesu atakuwaje mchawi?
Atakuwaje mchawi jamani? Kitabu hiki ni kibaya, tumeacha
Hiyo kitabu achana nayo. Na ukiendelea kusoma hiyo kitabu itakupoteza.
hata utarogeka.
Alafu akaja akasema, akaja tena akatumia impilimato.
Ndio maana wamerogeka. Safi. Aha.
Ina maana leo wewe ni Mkatoliki. Maana impilimato inatumiwa na akina nani?
Ya Katoliki.
Sasa nataka niulize, kwa nini ametumia impilimato?
Aha.
Maisha ya mtume nilikuwa nimekufungulia hapo.
Maisha ya mtume.
Kwa nini ametumia impilimato na yeye si Mkatoliki?
Safi. Inaanza ikisemaje mwalimu?
Kuna ukurasa nilikuwa nimekufungulia hapo.
Inaanza ikisemaje kwako?
Padri.
Padri mkuu, sivyo? Ukurasa wa 12 ni kidhani. Inasema
Hapo hapo nilikuwa nimeweka remaki hapo juu.
Aha. Mwalimu akasema Mungu
Mtahangaika leo.
Hapa.
Aha.
Soma hapo.
Ndio safi. Nasema hivyo.
Hakuna mazoezi hapa.
Hakuna mazoezi hapa.
Mazoezi na mmeshindwa
Yaani defense ni tight. Nasema
mazoezi na mnatumia vitabu vya Pasta Mkorofi.
hata alipotimia miaka 12.
Huyo ni Muhammad alipotimia miaka 12.
Mwaka hiyo inasema alisafiri tena pamoja na baba yake mdogo mwingine
Alisafiri na baba yake mdogo
Bwana Abu Talib. Safari hii ni walazimu. Lakini walipofika Busra, mji wa kusini kabisa katika jiji la Shamu, walikutana na padri.
Walipofika Busra, ati walikutana na nani?
Walikutana na padri mkubwa wa kanisa wa Kinasara.
Padri akawaambia aje? Padri akawaambia aje?
Inasema hivi.
Padri akawaambia aje?
Inaendelea kusema hivi, mwalimu, natafuta hapo. Padri mkubwa wa Kinasara jina lake Buria, ambaye alimtakaza bwana huyo kusogea na Sema vipi mwalimu?
Soma vizuri mwalimu wangu. Andiko hilo padri aliweza kusema mtoto huyu ni mtume.
Aha.
Mrudishe.
Inasema mtoto huyu namuona ana alama zote za mtume.
Kwa hivyo padri alichagua nani?
Padri akasema ni mtume. Alichagua mtume.
Na akatamka yeye ni nani?
Ni mtume.
Ndio maana wafuasi wake sahi wanatumia kitabu ya ambaye ndio Pilima.
Ya padri Implimanto padri Katoliki.
Kwa hivyo ni watoto wa ambaye ndio Katoliki.
Mwalimu.
Haya. Sasa itakuwa ibada ya dakika 3 ya kukuja kurekebisha ama kuweka wazi kama swali limejibiwa au halijajibiwa. Baada ya hapo Mkristo naye atakuja aulize swali, maana Muislamu ndio kauliza swali kajibiwa na Mkristo. Sasa Muislamu akuje aseme kama kajibiwa ama kumeenda namna gani. So mwenye anajibu swali Yusuf, karibu.
Kwanza tunashukuru sana kwa kaka, japokuwa alikuwa na maneno mengi huyu kijana mdogo, lakini amekubali kwamba yale maandiko yametolewa hapa kwamba Yesu ni kwa Israeli ni ukweli, sio mada hata imeisha. Kile kiko tu ni kwa sababu ulikuwa na wingi wa maneno na lazima tungejibu. Kwanza kuna andiko alitoa huyu kijana tokea mwanzo kwamba Muhammad awaombee msamaha, asiwaombee hamwezi fanya nini? Hamwezi samehewa.
Samehewa.
Akataka kutuonesha ati Yesu anasamehe madhambi. Je, majibu kwa Pasta Mkorofi anajibiwa nini na Yesu katika ukurasa huo wa ngapi? 40 na ngapi? Wa 32, Pasta Mkorofi.
32 ama
Alafu kitabu chenyewe sio kwamba kitabu ni cha Pasta Mkorofi, muache ujanja, ni majibu kwa Pasta Mkorofi.
kuombea watu msamaha.
Ni Pasta Mkorofi kama vile nyinyi mlivyo wakorofi, mnajibiwa pale. Kama huyu ni kijana mdogo, lakini tunampa sifa ya pasta mdogo mkorofi. Sasa kwa ukorofi wako unajibiwa. Sikiliza sasa, ndio
Anasema kuombea watu msamaha, kuombea watu msamaha kwa Mungu
kuombea watu msamaha kwa Mungu
unategemea ukubwa
kunategemea ukubwa wa kufuru na dhambi waliofanya watu hao.
wa kufuru na dhambi waliofanya watu hao. Dhambi itabaki milele
Dhambi kuna dhambi itabaki milele, sio dhambi zote zinasamehewa. Kuna dhambi nyingine utakutana nayo kule, kama shiriki hii ya Wakristo kusema Mungu watatu lazima waende motoni. Teremka chini.
mpaka tufike mbele yake Mola.
Ndio,
Hata tukaomba dua ndefu
ndio. Hata mkiomba dua ndefu, hiyo dhambi haiwezi samehewa.
halitasamehewa.
Mambo ya kusema Yesu ni Mungu, nasikia walisema jana Yesu ni Mungu. Hiyo hata ukiomba dua ndefu, jikoni utapikwa tu. Teremka chini.
Inasema kuna dhambi ilimshinda Yesu kuombea watu,
Ndio. Kumbe hata Yesu alijaribu kuwaombea watu kwa dhambi fulani, akafanya nini?
ikashindikana,
Sasa nashangaa Muhammad kwamba akiombea hao wanafiki asiwaombee, Mungu atasikia. Na Yesu mwenyewe alijaribu kuomba, Yesu akashindwa kuwaombea watu hao.
ikashindikana, ikashindikana.
Sasa wewe ndio hiyo, kabla utoe boriti lililoko katika jicho la ndugu yako, toa lako. Anasema Waislamu wanahusiana na Ukatoliki. Twende tusikie Kiwaiti anasema nini pale.
Alafu mwalimu wao ndio wameanza kuleta vitabu vya nje na sisi tukaleta vitabu.
Ndio. Sasa sikiliza.
Kama ni walimu watoe vitabu zote, wache Biblia na Qur'ani.
Ndio. Anainua kidole hapa, twende.
Anazidi kusema
Anasema chama ni KANU. Teremka chini.
12 mwalimu inasema Wayahudi wa leo wanaamini Wakristo ni wapagani wala hawashiki Torati.
Ndio. Wayahudi. Ndio. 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 Unasikia? Kwa hivyo na ndivyo ilivyo. Wakristo kweli wanayo dini? Teremka chini.
Hawana. Ellen G. White katika kitabu chake cha Tumaini Kuu, niko pale kwa gari, anasema kuwa desturi za kipagani zikaingia katika kanisa.
Ndio. Tumaini Kuu, na nitakuja nacho kesho, hata pengine kiko hapa. Kiko. Teremka chini. Ndio. Ndio. Ziliingia katika, na mojawapo wa desturi ya kipagani ndio hiyo ya kubatizana na mengine kama haya ambayo wanafundisha hapa. Kumbe Ukristo ni nini?
Ni upagani.
Kidogo time imeisha, tukipiga 11:25 Matendo tahubiri yake pale katika Free Market.
Haya, haya, raha si raha. Wakristo Bwana asifiwe. Wakristo Bwana asifiwe. Raha si raha. Naomba Mkristo mwenye swali akuje aulize swali, na mwalimu mwenye anauliza swali aweze kukaribia kwa dakika zake 3 kujibiwa dakika 5. Swali dakika 3 kujibiwa dakika 5. Karibu sana.
Wakristo, haleluya! Mmenyamaza sana. Waislamu, amani iwe nanyi. Msomaji yupo?
Twende mwalimu.
Msomaji yupo?
Safi.
Mada ya leo ni kwamba ni nani mtume wa ulimwengu mzima, sio?
Safi.
Na ili tujue mtume, tunaangalia kwanza tabia zake, kweli si kweli?
Kweli.
Aya 47 aya 16 19 Qur'ani.
47. Kumi na ngapi?
19 Qur'ani.
Nimefika, inasema.
Inasemaje?
Inasema 40 na ngapi?
47:19 kitabu cha Qur'ani.
Nimefika 47:19. Qur'ani na mambo hii.
Qur'ani na mambo.
19 inasema juu ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Jua kwamba ila nani? Alafu Muhammad na Muhammad
Na omba maghfira, yaani omba msamaha kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume,
anaomba aombe msamaha kwa dhambi zako Waislamu wanaume nyote mna dhambi, Waislamu wanawake nyote wana dhambi.
Waislamu wanawake, wote wana dhambi.
Kwa nini? Endelea.
Inaendelea kusema na Mwenyezi Mungu anajua mahali penye pa kwenda
Inasemaje? Mwenyezi Mungu anajua kuzurura zurura kwenu na kurudi na mahali penu pa kukaa.
na kurudi na mahali penye pa kukaa, kwa sababu wana dhambi.
Sasa Mwenyezi Mungu ameambia Muhammad, omba msamaha kwa dhambi zako.
Aha. Aombe.
Nina dakika ngapi? Tatu.
Tatu.
Swali ni hili, naomba andiko kutoka aya ya kwanza mpaka ya mwisho wa Qur'ani.
Uliza. Andiko safi.
Muhammad aliomba msamaha akasamehewa. Haya, najua sijamaliza dakika zangu.
Twende.
Sasa Waislamu wamelemewa na hoja, wameanza kuleta hapa magazeti, wanasema oh, pasta mkorofi, oh sijui nini.
Yaani hoja zimekuwa nzito.
Tumetoa katika Qur'ani ya kwamba Muhammad akiombea watu hawatafanyaje?
Hawatasamehewa.
Naomba angetoa aya kwenye Biblia kwamba Yesu akiomba msamaha hasamehewi.
Safi. Naam. Aha.
Hiyo hajatoa, imekauka.
Hakuna, atoe wapi?
Umemtolea aya kwenye Qur'ani ya kwamba Waisraeli ni watu wote wanaomcha nani?
Naam. Wanaomcha Mungu.
Kwa hivyo mimi na wewe namcha Mungu, mimi ni nani? Ni Qur'ani imesema ama ni gazeti?
Israeli. Qur'ani imesema.
Sasa mimi nimeomba aya na wasiruke ruke kwa Qur'ani iseme Muhammad aliomba msamaha akasamehewa.
Aha. Wasirukeruke kwa Qur'ani. Aje. Kisha yani hivyo tu
Kama alisamehewa tutamkubali kama mtume.
ndio tujue alisamehewa ati atakuwa mbinguni.
Au la? Ndio kwa mtume sasa. Kama hakusamehewa si mtume.
Naona wanaogopa watu, wanaumia kweli kweli. Tungoje andiko.
Haya, haya, naona masekunde ndizo hizo, lakini hazikuwa zimekamilika. Swali akauliza vizuri, je, Mtume Muhammad wakati anaambiwa ombe maghfira, yaani aombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, je, alisamehewa au hakusamehewa? Hiyo ndio swali na ambao kauliza mwalimu wangu hapa Rasta. Nampenda sana, nampenda sana. Mimi mwenyekiti tu, na mwenye namba anajibu swali akuje kwa dakika zake 5 aweze kujibu swali, aweze kujibu swali kwa dakika 5. Karibu sana Mwalimu Hassan Kariuki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Najua hawa watu wamekuja hapa wapate faida. Hawajakuja hapa watusikize sisi, hiyo ni sarakasi. Kwanza hizo vitabu, hiyo kitabu cha Pasta Mkorofi kimeandikwa na pasta wa Messianic Church akimjibu pasta wa Kisabato ambaye alikuwa mkorofi.
Kwa hivyo kama hamtaki vitabu vya kando kando, vitabu zote zitolewe, zibaki vitabu ngapi?
Mbili peke yake na Biblia
Zibaki Korani na nini? Kwa hivyo sisi tukisoma kitabu cha kando mnalalamika, nyinyi mkisoma vitabu cha kando hatulalamiki. Kama mnajiamini kabisa, mnajua hoja hiyo, vitabu yote wekeni kando, mbakishe vitabu ngapi?
mbili peke yake.
Muone kama kitasimama hapo. Ya kwanza ameuliza swali kwanza, mimi nadirect kwa swali. Ameuliza, je, Muhammad amesamehewa? Korani ni yetu, hamwezi kutufundisha Korani. 48:1, soma Korani 1:2.
48 1 48 1 2.
Semaje?
Nasema mwalimu wangu 48 1 2, kidogo tu mwalimu, 48 1 2, nimefika.
Nasema nini? 1:2. Semaje?
Bila shaka tumekwisha kupa kushinda kuliko dhahiri,
Sio kwanza, Muhammad ameshashinda kila kitu.
ila ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia na yanayokuja.
Ili Mwenyezi Mungu na hiyo takbir. Kwisha maneno. Muhammad ameshasamehewa, ameshashinda, ameshasamehewa. Kwa hivyo wewe kitabu mbandika hapo. Alafu akasema Waislamu, nilikusikia nikiwa pale nimesimama pale kando ya barabara. Akasema Waislamu wanangoja. Ati wanangoja adhabu. Je, nyinyi mnangoja nini? Zaburi 66 69 aya 6. Soma.
Zaburi 69 aya 6, 69:6.
Aya 6. Inasemaje? Inasemaje?
Zaburi 69 aya 6.
Inasemaje?
Kuna kapepo hapa ka Kikristo kananisumbua, kashindwe katika jina langu. Aya Zaburi
69:6.
69
Alafu aya 6.
aya 69:6.
Inasemaje?
Aya nimefika 69:6. Inasema hivi mwalimu, wanakungoja, inasema wanakungoja wewe
Ndiyo. Angalia, wanakufa, angalia. Hao Mungu hao wanasema wanakungoja wewe Mungu,
wasiaibishwe kwa ajili yangu Bwana Mungu wa majeshi.
Wasiaibishwe kwanza.
Wanakutafuta wewe wasifedheheshwe kwa ajili yangu wewe Mungu wa Israeli.
Ndio. Unaona sasa? Kumbe nyinyi mnangoja msifedheheshwa. Muhammad anangoja kwa sababu ni kiama, na kila mwanadamu hapa, usidanganyane na msiongeage ukweli, ongeeni ukweli ili mweze kwa watu wapate faida. Hawa watu wote tuko hapa tunangoja kiama kisimame. Hakuna mtu angoji kiama, na kama mtu kweli angoji kiama, basi atoka akikufa saa hii apande mbinguni akakae huko. Lakini nyote mtaingia kaburini mnamfuata Muhammad. Muhammad alizikwa wapi?
Kaburini, chini, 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 wanangoja kwenda huko chini, wanangoja kiama,
Ako wapi? Ibrahimu yuko wapi? Musa yuko wapi? Wanangoja nini? Je, hawa wakifa sasa, hawa wakifa wanaenda mbinguni au wanaenda chini?
wanaenda chini kumfuata Muhammad ni kidume cha Allah,
Wakikumfuata nani? Kwa hivyo Muhammad ni kitu. Kwa hivyo sasa wote wanangoja nani?
wanangoja kiama wamfuate Muhammad.
Mbona asikufa waende mbinguni, wafurahi waende mbinguni?
Haiwezekani.
Janja yenu itaisha. Akasema ati Muhammad akarogwa. Sasa ukiongea mambo ya kurogwa, akatena alirogwa zina Wayahudi. 13:6 Matendo ya Mitume.
13:6 13:6.
Muhammad alirogwa. Alirogwa na nani? Tena akatoa hadithi akasema alirogwa na Myahudi.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote, ni Matendo ya Mitume, Biblia sio Qur'ani, mpaka Pafo wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, Myahudi, jina lake
Unasoma kitabu gani? Sio Korani. Asoma maliza. Mtu mmoja mchawi. Nani huyo? Ni Myahudi? Myahudi. Na ngoja kidogo. Na Urasa amesema hawa ni nini?
Myahudi,
Urasa amesema hawa ni akina nani?
ni Wayahudi,
Kumbe hawa ndio walimuona nani?
walimroga Yesu.
Maliza.
Inazidi kusema Myahudi, jina lake Bar Yesu,
Nani? Kumbe hata mlikuwa na Yesu mchawi katika Biblia. Na nyinyi ndio mliroga Muhammad. Na nyinyi ni marafiki zenu. Tena akasema yeye ni Myahudi. Wewe ni Myahudi. 3:9 Mathayo ya Ufunuo.
Myahudi mrasta. 3:6
Haya mwisho tu ni hoja nimalize.
3:6 ngambali kitabu gani?
Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo Yohana
9.
3:9. Ufunuo Yohana 3:9.
Nasemaje?
9 9 9 9.
Mtani
Tazama nakupa walio sinagogi la Shetani
Nakupa walio wa sinagogi la Shetani.
Wasemao kwamba ni Wayahudi,
Kwanza huyo Rasta amesema yeye ni nani?
huyu Rasta Myahudi
Biblia inasema inapeana watu ambao ni sinagogi na nani?
na shetani
Na Rasta amesema yeye ni nani?
ni Myahudi.
Haya, sikiza.
Wasemao ni Wayahudi
Kumbe yeye anasema yeye ni Myahudi na yeye ni Mjaluo kutoka Kisumu na mimi ni Kikuyu kutoka Murang'a.
Kisumu, Murang'a, Albari wasema uongo, uongo, ati ni Myahudi.
Na twende. Kumbe anasema nini? Yeye ni nani? Na kumbe yeye sio nani?
Si Myahudi, ni Mrasta kutoka Jamaika.
Salamu alaykum.